Simba itakuwa tishio. Pantev anakuambia Simba hii, Simba hii itakuwa tishio. Itakuwa tishio, sio mchezo, licha ya kupigwa 4. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nisogee hapa kwa ndugu yangu Bwana Beka. Bwana Beka, vipi?
Safi, hali vipi?
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Umeona taarifa ile kwenye gazeti la ilikuwa ni gazeti la Nipashe bila shaka kuhusiana na Pacome Zouzoua. Anasema atawajaza Yanga mamilioni. Yuko timu ya Ivory Coast na tunaona moto anauwasha. Inaweza kuwa ni historia Pacome Zouzoua kama atakwenda kucheza kombe la dunia, atakuwa ameheshimisha Yanga. Hii inatoa tafsiri gani kwamba Pacome Zouzoua ndio mchezaji bora pengine kwa kucheza Young Africans?
Yanga kikawaida katika wachezaji bora wamepita wengi sana, unaona eh? Sawa eh? Wamepita wengi sana kina Nonda Shaban Papi. Wote wametokea wapi? Yanga. Fiston Kalala Mayele, unaona eh? Pacome Zouzoua unamwonaje? Watu wa Simba waga tunawaambiaga makolo, huyu ndo modo wa wachezaji wote hapa Bongo, unaona? Na Afrika Mashariki yote kwamba Pacome ndo mtu ambaye ameiweka kiganjani ligi kuu, unaona? Inafika kipindi, umesikia? Yaani ukimkosa Alikiba, ukimkosa Diamond kwenye burudani, nenda kaangalia mechi za Pacome, unaona? Zamani na washikaji zangu walikuwa wanaenda utalii kuangalia hapo Serengeti, mbuga za wanyama, Mikumi. Mtu anatoa karibu 20,000, 30,000, laki kwenye kusafiri. Anasema kama mechi za Yanga kuna burudani hii, ya nini mimi niende mbuga za wanyama? Ina maana atoa buku tu kwenye banda la video anafurahika. Pacome ni mtu ambaye yani sijui nisemeje, aelezeki.
Yaani haelezeki.
Na ndio maana hata ile Pacome tafsiri yake Pacome, pakalie mbali paogope anapocheza yeye.
Ndio maana yake.
Ndio maana ya PP.
Yani aje?
Pacome pakalie mbali paogope anapocheza yeye pale.
Pacome mbali. Gope. Wewe ni muongo wewe.
Pacome Zouzoua.
Pako. Bwana Malaika. Bwana tumekutana na Malaika pia huku. Malaika anakaa Boko lakini leo ameshuka Bunju hapa. Na amepiga kipakome fulani, sasa sijui ni kipakome soa. Ile inaitwa kipakome soa yani. Malaika njoo basi huku ndugu yangu. Kinaitwa kipakome soa. Kipakome soa hicho. So mchezo. Bwana Malaika, mnabidi mniweke mtu kati hapa na bwana umemsikia alivyosema kwamba Pacome ndo taswira ya ligi kuu. Yaani Pacome ndo taswira ya ligi kuu hapa. Sasa najiuliza zile tuzo zile, Ahoua ama Pacome?
Taswira kivipi? Labda
Yaani ndo taswira, yaani Pacome ndo anaibeba ligi kuu kwamba anaitangaza ligi kuu.
hicho ni kitu ambacho kiwezekani. Hakiwezekani. Akisema Pacome anaitangaza ligi kuu, sema ni Pacome anaitangaza Yanga Africa.
Sasa
Akisema Pacome anaitangaza ligi kuu, atakuwa anakosea na pia hata ulimi wake utakuwa umekosea.
kabisa.
Hebu aelezee vizuri kwanza.
Aelezee vizuri.
Kwa sababu ukipiga mahesabu mchezaji bora sio Pacome.
Ni nani?
Chance Ahoua.
Nani?
Chance Ahoua.
Sio mchezo.
Sawa. Ana uwezo mkubwa katika idara zote. Idara moja tu ambayo Pacome amemzidi.
Zidi ni ipi?
Moja tu pale tunasema kwamba zile pasi za mwisho kamzidi kama pasi mbili hivi.
Moja tu hivi. Lakini kiujumla Pacome na Ahoua, Ahoua ni bora kuliko Pacome.
Sio Ahoua, anza kusema ni Chance Ahoua. Yes.
Ndio.
Ni bora sana.
Kuliko Pacome Zouzoua.
Na tunaposema ni bora, hata msimu huu na pia ameanza tu tayari ashaanza kuonesha ubora wake.
Kwanza.
Mechi zote ambazo kacheza za klabu bingwa tayari ana goli zake zile mbili. Lakini pia ameshapewa nani mchezaji bora wa mechi moja. Sasa tuulize ndugu yetu kwamba yeye kapewa mechi gani?
Ndugu yangu umeulizwa huko.
Ehe.
Niwaambie pale wa Tanzania.
Na kwanza mimi bora niseme kitu, ukiona mtu amsifii Pacome kwenye ligi kuu, anatizama TV wakati kazima, anaona kioo tu. Umeelewa eh? Pacome ndo mchezaji ambaye unaburudika uwe shabiki wa Simba, wa Yanga, wa timu yoyote. Ukienda unaona kabisa kiingilio changu mimi taifa hakijaenda ovyo. Umeona shele? Pacome amekuja kuchezea timu ya taifa ya Ivory Coast. Umeona? Ina mastaa kibao duniani, sawa? Sasa huyu anavyosema mtu ana goli mbili kwenye ligi kuu au kwenye nini? Muulize swali moja. Mtu unaweza ukasema panga langu kali afu limekata mgomba? Kwa sababu mgomba hata kuusukuma, unaona, una uwezo ukadondoka, unaona? Unataka ucheze na wakubwa ndio ujue. Na ndio maana mechi kubwa zote za dabi mwambie anaoharibu dabi ni nani? Yaani Simba wanapagawa kwa kumkuta nani? Pacome. Ndio maana imefika kipindi sasa hivi Wamasai kanuni zao, ukitaka kuoa lazima ukauwe simba. Kwa sasa hivi hawapati tabu kwenda msituni, wanamletea hela Pacome na Mzize na Dube. Simba anakufa, wao wanachukua jiko tu.
Bwana, huyu ni Beka kutokea Bunju bwana, umesikia una la kujibu?
Nimemsikia. Unajua kwamba tukisema yeye anamzungumza sana Pacome. Ni kweli ukimwangalia Pacome namna anavyocheza hanaridhisha katika kiwango cha mchezo. Sawa? Na ndio maana yeye anazungumza sana huyo Pacome Zouzoua msimu huu ndo ameweza kuitwa kucheza, sawa, katika michuano ya kwao ya timu ya taifa. Sasa maana yake ni nini? Kwamba amejitahidi kupambana ili kwamba haonyeshe kwamba naye pia kwenye msafara wa mamba na pia kenge mdogo mdogo yumo. Na ndio maana msimu kwenye hizi mechi za friend mechi, maana hizi sio mechi.
Ni kufuzu kombe la dunia.
Sawa. Hizi mechi za friend match tayari Ivory Coast muda mrefu anaweka kufuzu tayari. Sawa.
Ndio maana amemuita. Sasa mbona Ahoua hajaitwa?
Hatujaanza hii leo. Sawa. Chance Ahoua ataitwa next time.
Ataitwa next time.
Yeah.
Maanake najiuliza Ahoua ndio mfungaji bora, mbona hajaitwa? Ameitwa Pacome?
Sasa kila nchi ina falsafa yake, inaangalia na pia ni quality ya wachezaji wake. Ivory Coast sasa hivi wana uhaba, sawa, wana uhaba mkubwa sana wa wachezaji bora. Sawa, ukiangalia katika listi ya wachezaji wa Ivory Coast wengi wako loko. Kwa hiyo wakaona hapana, wana kila sababu ya kumchukua mchezaji ambaye nani mwenye jina kubwa kubwa sasa hivi barani Afrika ni huyo Pacome.
Pacome. Ahoua sio mchezaji mwenye jina kubwa.
Sawa. Pacome kwa kupitia klabu ya Yanga kwenda Ivory Coast, yeye yuko vizuri na ndio maana akaamua kumchukua akacheze. Kwenda ni kweli amecheza, lakini cha kushangaza juzi wamecheza wameshinda goli 7-0 au wazungu wanasema ni 7 o'clock.
7 o'clock.
Yes, lakini ndani ya 7 o'clock sijaona assist yake.
Haujaona assist wala goli.
Sijaona assist yake wala kuchungulia nyavu ya goli ya yule mpinzani.
Unataka kusema nini sasa?
Maana yake nini? Ni asipige makelele sana. Pacome ni mchezaji ambaye ana uwezo kutoa assist pass akiwa ndani ya Yanga Africa.
Sio kule.
Akitoka kule anakuwa ni Koloma.
Bwana, unasikia huko ndugu yangu?
Nimesikia.
Pacome Zouzoua anaicheza Ivory Coast kule, anaiwakilisha Yanga na huenda tukamwona Pacome Zouzoua kombe la dunia, mchezaji kutoka ligi kuu NBC anaenda kucheza kombe la dunia.
Ya, na mimi naomba aweke rekodi ya kwenda kucheza kombe la dunia.
Unaona atafanikiwa? Unaona anaweza kaitwa kweli kombe la dunia Pacome?
Ataitwa.
Hivi kwa nini Ahoua hajaitwa? Pacome ameitwa.
Yaua ana kiwango bora kama Pacome.
Kumbe kwa nini Ahoua hajaitwa afu Pacome kaitwa? Na Ahoua alikuwa mfungaji bora.
Naamini Ahoua kwa mechi ya Bongo uwezo wake ni mdogo sana, ndio maana hajaitwa.
Mfungaji bora uwezo wake ni mdogo, mfungaji bora.
Ni Bongo tu, hamna kitu pale, yaani hamna kitu, ndio maana hajaitwa timu ya taifa.
Mfungaji bora anakuwaje yani?
Kulingana tu na ligi yetu ilivyo, ila uwezo wake wa kuitwa kwenye timu ya taifa uwezo wake mdogo.
Bwana.